Kubatizwa. Amen. Jamani, kubatizwa wale waliotokea, unajua hapa tupo watu wengi sana, tupo madhehebu kutoka sehemu mbalimbali ambao pengine wanaweza kusema kwamba hivi hawa watu waliokoka hili neno la kubatiza wamelitoa wapi?
Basi tuwasikilize kidogo, tuwasikilize kidogo, tukiondoka hapa bado watu inaonekana.
Amen. Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini pia hata wana wa Israeli tunakuta kwamba walibatizwa. Mathayo 28 mstari wa 19 anasemaje mfalme wetu Yesu, Bwana wetu?
Mstari wa 9 anasema, na tazama, Yesu akakutana nao akisema, salamu. Wakakaribia.
19.
Mstari wa 19 anasema hivi, basi nendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Amen. Jamani, Yesu asifiwe sana. Wetu Yesu Kristo, naamini kwamba dini zote zinamkubali Yesu, ingawa ni chache, lakini hizo zisizomkubali Yesu ni dini feki. Yaani siku zote hata ukamilifu wa wote, mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Jamani, wewe ulioko mahali hapa, tumeagizwa kufanya watu wote kuwa wanafunzi bali Yesu. Ni ajenda nyingine hiyo, na ni ajenda binafsi ambayo haina mashiko kwa mwingine yoyote yule. Maana yake, sikiliza nikwambie, wewe ulioko mahali hapa, ni agizo la Bwana Yesu amesema, nendeni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Lakini pia akasema kwamba mkiwafundisha kuyashika yote. Amen. Maana yake hawa tunawabatiza, tunayo haja pia ya kuwafundisha, tunayo haja ya kuwaelekeza. Hawa ni watoto. Amen. Na huyu unapomwona hivi ni mtoto mbele za Yesu. Amen. Baba Mungu akubariki sana. Haleluya. Asifiwe Yesu. Huyu ni mtoto sasa wa Mungu, tena mchanga mdogo mbele za Bwana. Kwa hiyo Bwana ameagiza kwamba tuwafundishe, tuwabatize mataifa yote. Sisi jamani, sikiliza niwaambie, ni watu wa kidogo, watu wa Kigurwe. Kuja mahali hapa Kigurwe kwa ajili ya kuhubiri habari njema, kwa ajili ya kuwahubiria watu wamwamini Yesu Kristo. Baada ya kuwa wamemwamini, tunakwenda kuwabatiza sasa. Amen. Lakini pia tunakwenda kuangalia, tuhitimishe kwa maneno kama mawili hivi. Tunakwenda kuangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Tuangalie hata wana wa Israeli, taifa la Israeli, wana wa Israeli, taifa la Mungu walibatizwa. Hebu niombe mtu mmoja asome mstari wa pili wa Korintho. Sisi tunabatiza kwenye maji mengi ambayo mtu anabatizwa tunamuingiza kabisa, na kwa ishara hiyo ya kubatizwa, tunapomuingiza mtu kwenye maji, maana yake tunazika tabia zake za kale, tunazika utu wa kale, binadamu yule ambaye ni mtenda dhambi. Tunapomuinua hivi kutoka kwenye maji, ni ishara ya kufufuka na Kristo. Haleluya! Mimi nilibatizwa katika moto, mimi nilibatizwa katika kikombe, mimi nilibatizwa katika pipa, mimi nilibatizwa katika diaba. Sasa ni wapi panapofaa kubatizwa? Haleluya! Twende kuhitimisha kuangalia hilo ili uelewe wazi kabisa. Angalia Injili ya Yohana sura ya 3 mstari wa 23. Amen. Tuangalie wapi panafaa kubatizwa, panastahili wapi kubatizwa. Kubatiza katika maji mengi ni mchezo wa kuigiza? Ni agizo la kimungu. Yesu mwenyewe alibatizwa katika maji mengi. Sharti ya sisi tupate nyayo za Yesu mahala alipobatizwa, na sisi tunatembea tunamfuata Yesu. Haleluya. Haleluya. Naposema haya sina hofu, ninatembea kwa kuliga, ninatembea kwa kunyatanyata, kwa sababu tunafanya kitu cha kimungu. Haleluya. Niombe mtu mmoja aliyefika hapa soma. Soma kwanza sauti.
Yohana 3 mstari wa 23, neno la Mungu linasema, Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele.
Aha. Ndiyo.
Nitarudia. Batiza huko Ainoni karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele,
Ndio. Kulikuwa na maji tele
na watu wakamwendea wakabatizwa.
na watu wakamwendea wakabatizwa. Anakuongoza. Kwa hiyo Yohana alibatiza katika maji mengi. Niombe niwaulize, kama Yohana alibatiza katika maji mengi, haya ni mengi, ni machache? Ni kiasi gani? Ni ya bakuli, ni ya kikombe?
Ni mengi sana.
Hebu semeni, ni ya bakuli. Agizo la kimungu. Haleluya, haleluya.